بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Nafahamu ya kwamba imebakia waraka mmoja kwa ajili ya kumalizia risala yetu hii biidhnillahi tabarak wa taala, lakini nafasi hiyo ya kumalizia nimependelea tuiachie muda wa baada salati al-isha, tutaiangalia na kumalizia biidhnillahi tabarak wa taala. Lakini katika wakati huu nimependelea tuangalie baadhi ya mambo yanayofungamana na usiku wa Lailatul Qadri, yale ambayo yanayofungamana na usiku wa Lailatul Qadri. Kwanza kabisa anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wenye cheo, usiku wa shani. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Inna anzalnahu, he hapa haijataja yule ambaye au kile ambacho kimeteremshwa, imesema tu sisi tumeiteremsha. Tumeiteremsha nini? Haijataja hapo mbele hata Qur'an. Imesema tu inna anzalnahu, hakika sisi tumeiteremsha fi lailatul qadri, katika usiku wa shani, usiku wenye cheo. Lakini tafsiri hii ipo katika lugha ya Kiarabu kwamba inaweza katamkwa dhamiri lakini ikawa inaashiria kitu cha mbali huko. Ukirejea Suratul Baqara imetaja hili, inna anzalnahu, hakika sisi tumeiteremsha nini? Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Kwa hiyo hapo napata unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio ambao ndani yake iliteremka Qur'ani. Kwa hiyo hapa sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo. Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Na kipi kinachokujulisha wewe ni ipi huo usiku wenye cheo? Wama adraka ma lailatul qadr. Kisha Allah akasema lailatul qadri khairun min alf shahr, usiku wenye cheo ni mbora zaidi kuliko miezi 1000. Pia aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Dukhan anathibitisha kwamba Qur'an imeteremshwa katika usiku wenye baraka. Akasema inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin, kwamba sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye baraka, usiku wenye nafasi, wenye kheri nyingi. Kisha Allah akasema fiha, ndani ya huo usiku, yufraqu kullu amrin hakim, linahukumiwa kila jambo lenye hekima, kila jambo lenye mpangilio na utaratibu mzuri. Fiha, katika huo usiku, yufraqu kullu amrin hakim, linahukumiwa na kupambanuliwa kila jambo katika huo usiku. Usiku Lailatul Qadri mambo yote yanapanguliwa pale, yanapangwa yote kwa mpangilio uliokuwa mzuri. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Baada ya hizo aya ya kuthibitisha kwamba kuna usiku na Qur'ani imetaja kwamba usiku ambao una cheo, Lailatul Qadri. Qur'ani imeteremshwa katika usiku wa Lailatul Qadri. Usiku huu umeteremka Qur'ani yote kwa mkupuo kutoka katika Lauhil Mahfudh kuja mpaka katika wingu wa dunia, Baitul Izza. Qur'ani yote imeteremka kutoka Lauhil Mahfudh, ubao ambao umeandika mambo yote. Qur'ani kwa ujumla wake iliteremshwa mpaka katika wingu wa dunia ambao unaitwa Baitul Izza. Ilipoteremshwa Qur'ani pale ndipo ilianza kumteremkia Mtume alayhi salatu wasalam kidogo kidogo, kutokamana na matukio yaliyokuwa yanatokea. Ikatokea tukio hilo, inatoka pale Qur'ani anafikishiwa Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini Qur'ani kwa ujumla wake imeteremshwa kutoka katika Lauhil Mahfudh mpaka Baitul Izza kwenye huu usiku ambao unaitwa Lailatu Al-Qadri. Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake kinachoitwa Majalis Shahr Ramadan ametaja fadhila nyingi za usiku huu, fadhila nyingi za usiku huu wa Lailatul Qadri.
Miongoni mwa fadhila hizo anasema rahimahullahu ta'ala, anna Allah anzala fiha alquran, Allah katika huu usiku ameteremsha ndani yake Qur'an, hidayatul bashar, Qur'ani ambayo ni muongozo kwa wanadamu, wa saadatuhum fi dunya wal akhirah, na ndiyo saada yao, furaha yao duniani na akhira ni hii Qur'an. Hii Qur'ani Allah subhana ameiteremsha katika usiku huu wa Lailatul Qadri, Qur'ani ambayo ni hidayatul lilbashar, muongozo wa wanadamu wote Waislamu, makafiri wakitaka muongozo uliokuwa wa salama ni hii Qur'ani ambayo Allah subhana kaiteremsha katika huu usiku. Mbili, vile vile katika faida fadhila ya huu usiku, annaha khairun min alf shahr, kwamba huu usiku ni mbora kuliko miezi 1000. Mpaka tafsiri wa chuoni kuhesabu miezi 1000 inafikia idadi ya miezi 83. Inafikia idadi ya miezi 83. Lakini ilipotajwa kwamba khairum min alf shahr, haina maana ya kwamba ule 1000 ile 1000 kama ilivyo, bali tafsiri yake inakuja kama zilivyokuja ndani ya Qur'ani aya zingine, ni kwamba masiku yote kuliko masiku yote katika miezi na masiku, hakuna siku ambayo ilikuwa ni bora kama siku hii ya Lailatu Al-Qadri. Fadhila ya tatu, anna almalaikata tanzilu fiha, hakika malaika wanateremka katika huu usiku. Malaika wanateremka katika huu usiku, wa hum la yanziluna illa bil khairi, na malaika hawateremki isipokuwa ujue kuna khairi hapo, wal baraka, na kwenye hilo jambo linapoteremka malaika kuna baraka, na vile vile kuna rahma, kuna huruma. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba jambo hili la uteremkaji au jambo hili la Lailatul Qadri kuna kheri kubwa inapatikana ndani yake. Miongoni mwa kheri hiyo na baraka inapatikana na rahma inapatikana, na miongoni mwa hayo yote Allah subhanahu wa ta'ala akataja waruhu, basi vile vile na nabii na malaika mtukufu ambaye ni Jibrilu alayhi salatu wasalam, naye pia ateremka. Fadhila ya nne, annaha salamun, usiku huu katika fadhila zake ni amani. Usiku huu unakuwa ni amani, ni utulivu. Likathrati salamati fiha min al'iqabi wal'adhabi bima yaqumu bihi al'abd min ta'ati Allah, kwa maana mwanadamu anapata amani kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikupata usiku huo, maana yake wewe umesalimishwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema pia anna Allah anzala fi fadliha suratan kamila, fadhila ya tano, kwamba Allah katika fadhila ya usiku huu ameiteremsha sura kamili, tena akaiita kwamba ni suratul Qadri, na sura hii tutla ila yaumil qiyama, itasomwa mpaka siku ya kiyama. Kuonesha ubora wa hili jambo, Allah akaita Qur'an sura nzima kabisa, kuonesha hili jambo ni zito, na sura hii itasoma ila yaumil qiyama. Na mwisho kabisa katika fadhila zake, waman qama lailatul qadri, na yeyote yule atakayesimama katika ule usiku wa Lailatul Qadr akasimama imanan, kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake na ulezi wake, akasimama imanan pasi na riya wala kuwafurahisha watu, wahtisaban, na kwa kuazimia kupata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Kwa wewe kusimama na kufanya ibada katika usiku huu na Allah akakubariki ukaweza kuipata Lailatul Qadri, ghufira laka ma taqaddama min dhunubik, yatakuwa yamesamehewa yale ambayo yametangulia katika madhambi yako. Hilo ni jambo la pili. Tumeona aya iliyokuja kuzungumzia Lailatul Qadri na vile vile fadhila zinazopatikana katika Lailatul Qadri. Nukta ya tatu, ma hiya arja layali Lailatul Qadri, ni upi usiku ambao unatarajiwa kwamba wenyewe ndio inapatikana Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, usiku wenye shani? Ni usiku gani ambao unatarajiwa hiyo Lailatul Qadri inapatikana humo ndani? Jambo hili pamepatikana khilafu ya ahli ilmi, wanawachuoni wametofautiana kwa aqwal kathira. Miongoni mwa hizo kauli wanasema, kauli ya kwanza, Lailatul Qadri inapatikana katika siku ya 21. Lailatul Qadr inapatikana katika usiku wa 21, kauli ya kwanza. Kauli ya pili inasema inapatikana Lailatul Qadr katika usiku wa 23. Na kauli nyingine inasema Lailatul Qadr inapatikana katika siku zile za witri, siku zile za witri.
Kwa maana zile ambazo hazigawanyiki kwa mbili. Na lile ambalo wameenda nayo ahlul ilm, jumhur min ahli ilmi, kauli yenye nguvu ambayo wameichukua na wachuoni wengi na wameipa nguvu kwamba Lailatul Qadri inapatikana katika usiku wa tarehe 27, na dalili juu ya hilo zimekuja nyingi sana. Usiku wa 27 ndio Lailatul Qadri inapatikana ndani yake. Dalili ya hilo riwaya iliyo ndani ya Bukhari ya Abdullah ibn Umar anasema anna rijala min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba watu katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, uru lailatul qadri, walioteshwa usiku wa Lailatul Qadr. Masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam walilala na wakaoteshwa usiku wa Lailatul Qadri. Fil manam, ilikuwa fi sab'il awakhiri, katika saba ile siku ya saba ya mwisho, katika yale makumi matatu, lile katika lile kumi la mwisho, ile kile kipindi cha saba, siku ya saba, wote walioteshwa baadhi yao katika ndoto zao kwamba Lailatul Qadr inapatikana katika siku ya saba katika mwisho wa 10. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, ara ru'yakum, ninaona kwamba ndoto zenu qad tawata'at, zimewafikiana. Naona ndoto zenu nyinyi nyote, maana kila mmoja alikuja kumhadithia Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume akasema nimeona nyinyi ndoto zenu zote zimewafikiana. Fi sab'i al-awakhir, katika siku ya saba katika kumi la mwisho. Faman kana mutaharriyan, basi atakayekuwa mwenye kutoa juhudi miongoni mwenu, atakayetoa juhudi kufanya ibada, kusimama, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, faliyataharraha fi sab'i al-awakhir, basi atoe juhudi kumuomba Allah, kufanya ibada katika ile siku ya saba ya kumi la mwisho. Mtume alayhi salatu wasalam anasema hivyo, mwenye kutaka kutoa juhudi kweli kweli kwa lengo la kuipata huu usiku wenye cheo, basi atoe juhudi katika saba za mwisho, katika usiku, katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Vile vile nukta ya tano, hal hiya lailatun thabitatun wahida am tantaqilu min lailatin ila ukhra fi kulli sana? Je, huu usiku wa Lailatul Qadri umeganda tu katika tarehe 27 tu peke yake, au ni usiku ambao unaohama katika kila mwaka? Yani labda mwaka huu imekuja tarehe 21, labda mwaka ujao 23, au imebakia imesimama kwenye tarehe 27 tu? Yaqulu ahlul ilm, nasema wachuoni, alladhi alayhi al-Imam Malik, jambo kauli ambayo alionayo al-Imam Malik wa Abu Hanifa wa baadhi Shafi'iyya, na baadhi ya maimamu wa Kishafi'iyya, warajjahahu al-allama Ibn Baz, na ameipa nguvu kauli hii Ibn Baz wa Ibn Uthaymeen rahimahumullah jami'an, annaha tantaqilu, usiku wa Lailatul Qadri ni wenye kuhama, haujaganda katika siku moja. Annaha tantaqilu fa fi sanatin takunu fi layla wa fi sanati al-ukhra qad takunu fi laylatin ukhra. Mwaka huu inawezekana ikawa katika usiku fulani, na mwaka ujao inawezekana ikawa pia katika usiku mwingine, sio ule wa tarehe ambayo imepatikana katika mwaka uliopita. Hii ndiyo kauli yenye nguvu ameenda nayo alimamu Malik, Abu Hanifa na baadhi ya maimamu wa Kishafi'i, na ameipa nguvu al-Allama Ibn Baz na Ibn Uthaymeen. Nukta ya sita, hali Lailatul Qadri laha alamat? Je, Lailatul Qadri usiku wenye cheo una alama za kujua kwamba je kuna hizi alama ambazo ukiziangalia unasema leo hii alama hii ni ishara ya wazi kwamba leo hii ndio Lailatul Qadri, kwamba Lailatul Qadri je ina alama zinazokujulisha wewe Muislamu kwamba kwa alama hii maana yake huu ndio usiku wenyewe? Aljawabu na'am, aljawabu na'am, Lailatul Qadri ina alama, usiku wake una alama. Al-Imam Ibn Uthaymeen katika Sharh al-Mumti' amezitaja alama nyingi sana ambazo kazigawa katika sehemu mbili, lakini kwa ujumla wake alama hizo, alama ya kujua kama Lailatul Qadr leo hii usiku huu ndio usiku wa Lailatul Qadri, moja, alama ya kwanza, quwwatul idaati wan nur, ni ukubwa, nguvu ya mwangaza na nuru, nguvu ya mwangaza wake na nuru katika siku hiyo. Fi tilka al-laila, katika huo usiku, usiku wake unakuwa na mwangaza mkali na nuru yake inakuwa inatoa nuru kweli kweli. Wa hadhihi al-alama Fil waqti alhadir, Sheikh anasema Ibn Uthaymeen, na alama hii katika wakati wa sasa, katika maisha yetu ya sasa, la yahisu biha, hawezi akaihisi kwamba ndiyo hii, illa man kana fil barri ba'idan anil anwari, isipokuwa mtu ambaye anakaa bara huko mbali kabisa, yuko mbali kabisa na nuru, yani hayupo katika mgagaziko na mparanganyiko wa watu, sehemu ambapo kuna mchanganyiko wa watu ila ghairi dhalik, yupo sehemu za mbali ambapo hakuna, yani viza vimezidi, yani sehemu ambayo kiza kinakuwa ni kingi sana, basi mtu huyu ndio atakaweza kuiona. Lakini kwa wale ambao hawapo katika hali hiyo hawawezi kudirikiwa. Kwa hiyo alama ya kwanza ni nguvu ya mwanga na nuru, haswa hasa katika usiku wake. Alama ya pili ni atumaanina. Alama ya pili ni utulivu wa moyo na kifua kukunjuka, wa inshirahu sadri, na kifua cha muumini kukunjuka. Yani utulivu wake, anapata utulivu wa moyo na kifua chake kimekunjuka kabisa muumini huyo. Fa innahu yajidu rahatan wa tumanina, akifanya ibada siku hiyo anasikia anapata raha sana na anasikia utulivu mzuri kweli kweli. Akthara mimma yajiduhu fi baqiyati layali, tena ile raha na ule utulivu anaupata raha na utulivu ambao umezidi masiku yaliyopita huko nyuma. Basi hiyo ni katika alama inaonyesha kwamba huo ni usiku wa Lailatul Qadri. Alama ya tatu, qala ba'd ahli al-ilm, na wachuoni baadhi wamesema anna riyaha takunu fiha sakina, kwamba upepo wake siku hiyo huwa umetulizana, hauna vurugu vurugu. Usiku wa upepo wake huwa umetulizana, umetulia kimya, hauna ule kuvuma ule kupiga kelele. Ay la yati fiha awasif bal yakunu fil jawi munasiban, yani hakuna vimbunga siku hiyo vikali vikali vya kupiga madirisha, yani anga inakuwa imetulizana. Basi hiyo ni katika alama ya kujulisha kwamba hii usiku huu huwezekana ikawa ndio usiku wa Lailatul Qadri. Alama ya nne, anna Allah qad yura al-insana al-lailata fil manam, kwamba Allah subhana anaweza akamuotesha mtu akauona Lailatul Qadri, akaiona Lailatul Qadri katika ndoto zake. Allah subhana anaweza akamuotesha mtu kama alivyootesha baadhi ya masahaba waliopita huko nyuma kwa hadithi Abdullah ibn Umar kwamba waliota wote kwa pamoja wameiona Lailatul Qadr, na wakaamka asubuhi kumuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, ara anna ru'yakum qad tawata'at, naona ndoto zenu zimewafikiana. Kwa hiyo inawezekana mtu akalala akauona kwa kuota Lailatul Qadri. Alama ya tano, anna al-insana yajidu fil qiyami ladhatan wa nashatan. Katika alama nyingine pia kwamba mwanadamu akisimama kwenye kisimamo chake cha swala anakuta ana uchangamfu sana katika ibada yake. Yajidu ladhatan, anakuta nashat, uchangamfu na ladha, anasikia ladha, utamu fulani wa ibada zaidi kuliko masiku mengine ambayo yamepita. Alama ya sita na ya mwisho, anna shamsa tatlu'u fi sabihatiha, kwamba jua huchomoza ile asubuhi yake safiyatan, likiwa liko safi kabisa. Jua huwa likitoka likichomoza asubuhi yake linakuwa liko safi. Laha shu'a, tena lina miale fulani membamba zaidi, kwa maana ambayo sio mikali hivyo, lakini inatofautiana hali halisi jinsi ilivyo. Kwa maana jua la chomoza ile asubuhi yake pakiwa ni pasafi, likiwa niko safi, halafu ile miale yake sio ile miale ambayo ya kawaida ya kila siku. Laysat kaadatiha fi baqiyati al-ayyam. Sheikh anasema ile miale yake sio kama masiku mengine, jua linakuwa liko safi. Wa amma ma yuzkaru annahu yaqillu fiha nubahu al-kilab, ama inayotajwa kwamba katika alama zingine ni mbweko wa mbwa, kwamba mbwa wanapunguza kuweka. Alama zinasema hivyo kwamba katika alama, kwamba alama za Lailatul Qadri, yani majibu ya mitaani yanapunguza kulia, au inakuwa nasema wengine kwamba yanapotea kabisa, hayabweki usiku huo. Al-Imam Ibn Uthaymeen anasema fahadha la yastaqim, hii kauli haiko sawa sawa, hii haiko sawa sawa. Bali wengine wanafikia kusema kwamba Lailatul Qadri ni nyota. Lailatul Qadri ni nyota imekaa pale, anakuwa anaitizama hivi, anasema ndio yenyewe hiyo hiyo. La, huu ni usiku, sio nyota.
Allah subhanahu anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadr. Kauleta ni usiku, hajakutajia nyota. Sasa unakuta mtu mwingine anaamka usiku ule saa 8, kazi yake anatazama nyota zile. Akiona nyota inang'aa anasema ndio hiyo hiyo. Wallahu a'lam, kadhia iliyotokea kisa cha huyu bwana, wallahu a'lam kama ni sahihi au sio sahihi. Kama Mwarabu yeye ameamka asubuhi, ameamka usiku akaota, akaona nyota ile. Akaamka akaswali rakaa mbili, baada ya kuswali rakaa mbili akanyanyua mikono. Akanyanyua mikono. Sasa asili ya jinsi wao walivyo ni kwamba wanapendelea pilipili sana. Kwa hiyo akajisahau cha kwanza akaomba pilipili. Yani cha kwanza alipoona ile nyota pale anasema kwamba kabla ya kuanza kuomba mambo ya pepo, kuomba nini, akahitaji pilipili. Akaomba pilipili. Anaamka asubuhi uta pilipili zimejaa nyingi ndani. Yani kuthibitisha kwamba aliona nyota, lakini sio kweli. Lailatul Qadr sio nyota. Yani nyota itabakia nyota kuwa vile vile, lakini ule ni usiku una shakli yake, kama kuwa ni mpole, utulivu, upepo wake kama vile anavyosema upepo wake unakuwa umetulizana. Hizo ndio alama na wala sio nyota kama wanavyodhania baadhi ya watu. Sallallahu bimanni wa karamihi an yarzuqana ilman nafi'an yu'idhana min ar-riya'i wa sum'ati. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah.